Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imamu wetu wa msikiti huu, ndugu viongozi wa msikiti wetu huu, mkuu wa mkoa, katibu wa mufti, mashekhe mliopo hapa, ndugu zangu waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kuipata swala ya Ijumaa kwa pamoja hapa Unguja Ukuu leo. Tunasema alhamdulillah. Mimi nimekuja kujumuika nanyi katika ibada hii kama ilivyo utaratibu wa kuweza kujumuika na wananchi katika maeneo mbalimbali kwa swala la Ijumaa. Kwa hivyo leo niko hapa, nimefurahi kwamba nimejumuika nanyi ndugu zangu wa hapa Unguja Ukuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii, alhamdulillah. Pili, sikukusudia kusimama hapa kutoa hutuba. Nimesimama hapa kutoa salamu kwa ndugu zangu mliopo hapa. Ninashukuru sana kwamba leo baada ya swala hii, basi si kama kawaida watu hutoka kwenda kufanya mambo yao, nyote mmebaki angalau tupate kusalimiana. Nasema asanteni sana na nakushukuruni sana kwa hili. Sasa baada ya salamu hizo, nina mambo mawili tu madogo niyaseme katika hadhara hii. La kwanza ni umuhimu wa kuwa na amani katika nchi yetu, na kwamba sote wananchi katika nchi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba amani tuliyokuwa nayo tunaidumisha. Watu watauliza, kwa nini kila siku unazungumzia swala la amani? Mimi nasema ajenda ya amani ni ajenda ya kudumu. Sote na hususan sisi wanasiasa, viongozi wa dini na vyombo vya habari, tuhakikishe kila mara tunarudia tunarudia kuhubiri swala zima la amani katika nchi, kwa sababu yote tunayoyatamani, yote tunayotarajia kuyafanya, yote ambayo tungeyapenda tuyaone katika nchi yetu, bila ya amani hayawezi kufanyika. Kwa hivyo amani lazima tuihubiri kila mara tunapopata nafasi ya kuzungumza na watu. Kwa hivyo nakuombeni viongozi wa dini, viongozi wa siasa na watu wa vyombo vya habari, tuhakikishe kwamba kauli tunazozitoa zinajenga amani na si kinyume chake. Kuna mifano mingi katika dunia, amani imeharibika kwa sababu ya kauli za watu tu, na hususan hayo maeneo au watu katika hayo maeneo matatu niliyoyataja, aidha itakuwa wanasiasa au viongozi wa dini au wanahabari. Kauli zinazobomoa amani zinaweza kuondoa amani mara moja, amani ambayo tumeijenga kwa muda mrefu. Kwa hivyo ombi langu leo, nimepata nafasi kusimama hapa mbele yenu, nikumbushe kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kila mmoja wetu anahubiri amani tu na si kitu kingine. La pili nilotaka kulisema ndugu zangu, ni nitoe taarifa rasmi. Siku za nyuma tuliambiwa kwamba mahujaji safari hii watahitajika kupata chanjo ya ugonjwa wa COVID ili waruhusiwe kwenda kuhiji. Na mimi nilitoa kauli Kwamba kama hivyo ndivyo tutahakikisha kwamba chanjo ile inapatikana kwa hujaji yoyote atakayependa kuchanjwa ili aweze kwenda katika hija. Lakini hivi karibuni sasa tumepata taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya Saudi Arabia inayosema kwa hali ya ugonjwa bado mwaka huu hawatoruhusu mahujaji kutoka nchi za nje. Watakaohiji ni wale raia wa Saudi Arabia na wageni, lakini wanaoishi ndani ya Saudi Arabia, si kutoka nje. Kwa hivyo tunatoa taarifa rasmi kwa wananchi kwamba na mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana hatutopata fursa ya kwenda kuhiji. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake kwa wale wote waliotia nia, wale waliotia nia kwa mwaka jana, waliotia nia kwa mwaka huu, basi inshallah waendelee kujipanga ili Mwenyezi Mungu akijalia janga hili likiondoka, tuwekee dhamira kwa mwakani inshallah. Na hii ninasema kujipanga kwa sababu gani? Kwa sababu mambo mengi yatabadilika. Moja ni kwamba gharama zitazidi, hazitokuwa zile zile. Mwaka jana na mwaka huu na mwakani, kila mwaka huwa kuna nyongeza ya gharama. Kwa hivyo watu waendelee kujipanga kwa maana hiyo. Lakini kama tunavyoambiwa na mashehe, jambo ukishalitilia nia, basi Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu wale wote waliotia nia kwa mwaka jana na mwaka huu wawe wamepata thawabu za kuhiji kama walivyokuwa wametia nia hiyo. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote wale waliotia nia na sio ambao tunategemea kutia nia, basi Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuipata hija kwa mwakani na miaka inayokuja inshallah. Hili lilikuwa la pili. La mwisho ni kujibu hoja tu iliyotolewa hapa ya ombi la mimi kushirikiana nanyi katika ujenzi au ukamilishaji wa msikiti huu. Kwanza niseme kwamba namshukuru sana mfadhili wenu alioanza, lakini pili niwashukuru waumini kwa kuweka nguvu zenu. Leo mimi niko hapa, lakini nikiutizama huu msikiti, kazi kubwa iliyofanyika kuliko kilichobaki. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba waumini wenyewe wana hamu ya kupata msikiti mzuri, na kidogo walichokuwa nacho wamekitia hapa. Kwa hivyo na mimi sina budi bali na mimi niseme kwenu kwamba nami nitakuwa mmoja katika nitakaochangia kuusogeza mbele msikiti, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuumalize kabisa. Ndugu zangu, nimesimama kutoa shukrani, nimesimama kutoa salamu kwenu, na Mwenyezi Mungu kanijalia nimeyasema haya mawili. La mwisho nikamilishe maneno yangu kwa kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa msikiti kwa kunipa fursa ya kusimama hapa mbele yenu ili niseme machache baada ya kuwa nimetoa salamu zangu. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.